Hatua tatu wasema kutathmini mbadala. Baada ya kupata taarifa ya kujitosheleza za watoa huduma, hatua inayofuata ni kuanza kufanya tathmini ulinganifu wa wote ambao umewapata. Hapo unaweza kufanya ulinganifu wa aina ya bidhaa au huduma wanazotoa, sifa zao ulizozisikia, bei zao, urahisi wa kupata huduma zao na kadhalika. Hii kwa sababu imeandikwa in general, inataka kuonyesha kwamba labda pengine wewe unahitaji kwenda kuchukua dawa hizo za kuwatibia watu sehemu fulani, lakini sisi tunazo manake, si ndio? Eh? Manake kiuhalisia tukirudisha kwenye hali ambayo tunaizungumzia kwa sasa, tunazungumzia hivi kwamba hakikisha sasa baada ya kupata taarifa kamili za mtu ujue kwamba ni kitu gani haswa unaenda kumpatia mtu ili kimsaidie kutibu hilo tatizo lake. Halo? Kwa sababu kama utamtibia mtu mwenye shida ya kuugua kwa muda mrefu ni tofauti na kumtibia mtu mwenye shida aliyeugua kuanzia wiki iliyopita. Halo? Manake hata ulinganifu wa bei zake ni tofauti. Ndio maana utakiwi kumjibu tu mtu hii ni bei fulani, wakati hujajua kwamba yeye anaugua tatizo gani, ameugua kwa muda gani, si ndio? Eh? Wengi tunakosea pale ambapo mtu amekuuliza tu hii ni bei gani, kwa sababu ameona tu kilichoandikwa kwamba inatibu fangasi sugu, inatibu UTI sugu, na hapo hapo wewe ukapata nafasi ya kumwambia hii ni shilingi 65,000. Yeye alivyoona UTI sugu hapo hapo anaitaka sasa aende akatumie, na nikafemikea kamoja, ukamuuzia femikea moja na mtu ana UTI sugu, mwisho wa siku anatumia haponi, anakuja anakulaumu. Hello. Ndio maana tukiwa kwanza tumuulize, okay sawa, unaitaka hii, lakini je, tatizo lako lina muda gani? Ili ujue ni chronic au sio chronic. Hello. Itakuwa ni rahisi kujua kwamba anachotakiwa ni kumpa ni dozi kamili na sio kile alichokiona. Sawa eh? Kwa hiyo hapa utafanya ulinganifu wa bei, na kwa sababu umeshajua kwamba ameugua kwa muda gani na amekuwa chronic kwa muda gani, unajua kabisa dozi yake ni ya mwezi mmoja au miezi miwili. Hello?